Kauli ya mshambuliaji wa klabu ya Liverpool ya nchini Uingereza, Sadio Mane, kuhusiana na hatma yake katika klabu ya Liverpool imeendelea kuwaweka watu njia panda, na hii ni mara baada ya kuulizwa kuhusiana na endapo msimu ujao atasalia katika klabu ya Liverpool, huku yeye akisema kuwa hilo swali hawezi kulijibu na kwamba wasubiri kwanza fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya, yani Uefa, na kisha atatoa majibu kamili kama anabaki ama anaondoka zake. Mwenzake Mohamed Salah yeye tayari amekwisha kuthibitisha kuwa atasalia katika klabu ya Liverpool katika msimu ujao, ingawa mwenzake huyo Sadio Mane bado ameendelea kuleta sintofahamu. Wachezaji wote wawili mikataba yao inamalizika msimu ujao na wanahusishwa na kutaka kuondoka Liverpool, ingawa Sadio Mane yeye amezungumza hadharani kuwa atasalia Liverpool. Mo Salah amesema katika mkutano na waandishi wa habari, na hapa nikimnukuu, anasema kuwa katika mawazo yangu siangazii mkataba, sitaki binafsi hata kidogo. Nilisema miezi miwili iliyopita ni kuhusu timu, ni wiki muhimu kwetu. Akizungumza kuhusiana na fainali ya Uefa Champions League ambayo watacheza dhidi ya Real Madrid. Nahitaji kuzungumzia fainali hivi sasa. Nataka kumuona Jordan Henderson akiwa na kombe mkononi. Natumai atanipa. Sitaki kuzungumzia mkataba kwa sasa. Nitabaki katika msimu ujao kwa uhakika. Hilo liko wazi. Huyo ni Salah, yeye akizungumza kuhusiana na hatma yake katika klabu ya Liverpool. Kwa upande wa Sadio Mane ambaye mpaka sasa amefunga magoli 120 katika mechi 268 za Liverpool, ameiambia Sky Sports kwamba swali hili kuhusu mustakabali wangu nitalijibu mara baada ya ligi ya mabingwa. Ikiwa nitabaki ama la, nitajibu, lakini itakuwa tu ni baada ya fainali ya ligi ya mabingwa. Mane yeye amewaambia Sky Sports kuhusiana na hatma yake. Kufuatia kauli za wachezaji hao, Jurgen Klopp, meneja wa klabu ya Liverpool ambaye ndiye kocha wa wawili hao, amesema matokeo ya fainali ya Uefa Champions League hayatoweza kuathiri matokeo yoyote ya mazungumzo kati ya Mo Salah ama Sadio Mane, na kusema kuwa wachezaji wake wote wawili wako tayari na wanafahamu nia ya klabu kuhusu mustakabali wao. Akinukuliwa amesema kuwa hapana, haitakuwa na athari, sivyo kabisa. Unamaanisha nini? Ikiwa tutashinda basi watataka kuondoka sasa? Au tuko kwenye mazungumzo na wachezaji wote wawili, lakini fainali haitoathiri kitu chochote. Wakati mwingine wachezaji huwa na wazo hili na sisi pia tuna lingine. Wakati mwingine hawalingani mara moja, lakini tunafanya kazi pamoja. Tumefahamiana kwa muda mrefu, yote ni sawa, yote ni wazi. Hakuna hata mmoja wao anayesubiri kusikia kutoka kwetu tunachotaka kufanya, amesema Jurgen Klopp kuhusiana na hatma ya wachezaji hao wawili, akisema kuwa matokeo vyovyote vile ambavyo yatakuwa katika fainali ya Uefa Champions League dhidi ya Real Madrid, aidha washinde ama wafungwe, bado hayatoathiri mazungumzo kati ya Mo Salah pamoja na Sadio Mane. Liverpool ikiamini kuwa inaweza kuwabakisha wote wawili, wakati Sadio Mane akihusishwa sana na klabu za PSG ya Ufaransa, lakini pia klabu ya Bayern Munich. Sasa itakuwaje? Atasalia ama ataondoka? Tunaendelea kusubiri. Mimi ni Harith Jaha.